Makosa yote tenda mwanangu, na lawama ije kwangu we, lakini kosa la rushwa utalibeba peke yako. Hilo ni zito mwanangu, la hesabiwa mara tano kama kosa la wizi. Yani kuiba, kutamani kuiba, kuweka mali ya wizi, kumficha mwizi, kumtamanisha mwizi, yo ni kosa la wizi.
Tukirudi kwako sasa kama mwanamuziki nguli, nini kinaendelea sasa hivi kwenye maisha yako?
Mimi naendelea na harakati za kuweza kufanya maisha ya binadamu yawe bora, yawe mazuri. Kumfanya binadamu aendelee kuona kwamba yeye ni mtu mwenye thamani katika nchi ambayo yeye ameamua kuishi. Kwa hiyo nautumia mziki wangu kama nilivyokuwa nimeanza awali, kuzunguka mitaani, kupiga mziki maeneo ya wazi, kuzungumza na watu, kujadiliana na kutafuta ufumbuzi. Kwa hiyo hiyo inaendelea na nashukuru Mungu kwamba nilianzia kwenye kiwango kile cha mitaani, nimekwenda sasa nafanya kazi kimataifa, naona, lakini bado msisitizo wangu bado upo kwenye jamii yangu wa Tanzania wenzangu na wa Afrika. Ya, sasa hivi tunaandaa filamu ambayo tunaita Kichaa Karudi. Lakini zaidi inazungumzia kuhusu maisha ya Watanzania na inazungumza mambo mengi ambayo yanatuhusu sisi na majirani zetu, kama yani naamini Tanzania na Afrika na watu wote ambao wana mapenzi mema na nchi yetu. Na katika hii filamu kuna wasanii mbalimbali chipukizi ambao wamehusika, lakini pia wapo wasanii wakongwe ambao wao wameweza kuchangia mawazo na kushiriki kwa namna fulani. Kwa hiyo tunategemea kwamba hii itaamsha mijadala ambayo inaweza ikawafanya watu wakaisikia raha ya kuishi pamoja, raha ya kuwa Watanzania. Na kuna nyimbo 12 katika 11 katika hii album. Hizi nyimbo ni baadhi ya nyimbo ambazo zipo kwenye filamu. Kwa hiyo hii ni audio, hii sio video. Lakini video itatoka muda sio mrefu sana, na mle ndani ya video utapata hizi nyimbo. Kwa hiyo ukiweza kuangalia, watu wanaweza pia wakanunua pia hii album kwa ajili ya kusapoti utengenezaji wa hii filamu. Kwa hiyo sisi tunawakaribisha watu ambao wana mawazo, wana namna yoyote ya kuweza kusapoti, kwa sababu bado tupo tunatengeneza, lakini pia baada ya kutengeneza tutapenda iwafikie watu, unaona, kwa namna ambayo ni rahisi zaidi. Sanaa haitaki kumpoteza mtu. Kwa hiyo sisi hatufanyi kama uadui. Kwa hiyo tukijua kwamba sehemu hii kuna wezi wengi, tunakuja tunafunga vyombo, tunazungumza nao wajue kwamba wanachokifanya kitu sio sawa. Tunazungumza nao, wanajamii pale wanajadili, wakijadili sisi tunaondoka. Tukiondoka tunatishwa, tunaambiwa msirudi tena, tutafanya hivi. Tunajipanga, tunarudi tena. Hatuwezi kupewa ulinzi na serikali, lakini tunarudi tena. Tunazungumza mpaka wanakuwa marafiki. Unaona, wanatuambia wanazungumza, wanafanya nini, mbinu zao, kwa nini wanafanya vile. Na sisi tuna share na watu wengine. Kwa sisi sasa hivi toka 2010 tumeweza kufanya kampeni kuhusu rushwa sisi wenyewe kama sisi. Kwa hiyo tumeweza kujua kwa nini watu wanapokea rushwa. Umeona, kwa kutumia mbinu za kwetu sisi. Kwa sababu tunazungumza na wale watu ambao wanapokea rushwa na hatuwatishi kwamba tunaambia tutawafunga, a. Sisi tunawaambia kwa nini mnafanya hivi. Umeona? Kwa hiyo wao wanazungumza na wanakupa mifano mizuri, unaona? Kwa sababu kama kuna sehemu ambayo sisi tuliwahi kwenda, unaulizwa swali kidogo na wewe unaliogopa kulijibu. Mtu anakuambia mke wako ana hali mbaya, mjamzito, unakwenda hospitali, afu unaambiwa lazima utoe pesa, rushwa, ili na wewe, ili ndio tumpe huduma. Kwa hapo unaweza kumpoteza mkeo, unaweza kumpoteza na mtoto. Unafanyaje? Unatoa rushwa utoi? Unaona? Na unaambiwa kwenye rushwa anayepokea na anayetoa wote wana makosa.
Labda tukirudi kwenye movie, kwa ufupi tu inahusiana na nini, lakini pia waigizaji gani wanapatikana kwenye hiyo movie ambayo mnaiandaa?
Aha, movie hiyo imetokana na safari zetu ambazo tumeweza kufanya kuhusu rushwa, kwa sababu mwishoni unapozungumza kuhusu rushwa, watu kuacha rushwa kwenye jamii kama hii unaonekana kama mwenda wazimu. Unapozungumza kuhusu mtu kumsaidia mtu mwingine Kabla hajaisaidia familia yake unaonekana wewe ni mjinga, unaona. Lakini pia ukizungumza kuhusu maisha ya kusaidiana, ya maisha ya kijamaa, unaonekana pia una matatizo ya akili. Kwa sisi tulichokifanya tumewatengenezea watu filamu, umeona, inaitwa The Madman is Back. Yaani baada ya kupata kibali changu sasa cha kuendelea kufanya maonyesho, narudi tena mtaani mimi, unaona, na watu ambao wananiunga mkono. Hatuendi kupambana na mtu yote, isipokuwa tunakwenda kusimamia haki za watu. Tunaenda kusimamia katiba ya nchi yetu. Kwa hiyo ndo hiyo albamu unaweza ukaipata nafikiri kuanzia mwezi wa 12 inaweza ikawa imekamilika kabisa. Inawezekana mwezi wa 11, lakini tuna uhakika. Uhakika zaidi ni mwezi wa 12. Yeah.
Wewe ndio mhusika mkuu. Wenzako ambao wamehusika ni kina nani?
Ni wasanii wazuri. Wazuri. Nikisema wasanii wazuri, yani sio wale ambao wanapewa promotion kwenye television na radio. Hapana, wazuri yani. Yani wewe ukiona performance, ukiona kazi zao unasema hizi ni nzuri, kwa sababu sisi tufuati majina. Tukiona huyu ana nia kweli, hata kama si mzuri basi tunamfanya awe mzuri, unaona. Lakini kikubwa zaidi kwenye ukiangalia hata hiyo filamu utaona kabisa kwamba tumejaribu pia kuwaonyesha kwamba Tanzania bado haijakoma kwenye vipaji. Unajua unapokuta kwamba mimi Maembe basi kila mwaka nakuwa mimi tu, kila mwaka nakuwa mimi tu. Kwa hiyo watoto wakija sema basi Bagamoyo msanii mmoja tu Maembe. Kumbe kuna watu wanazaliwa na wana vipaji vyao wanaendelea. Kwa hiyo sisi tunachokifanya ni kwamba tunaonyesha watu kwamba Tanzania bado inazalisha vipaji, sio wale wa kwenye, kwa sababu wenzetu kule sasa Tanzania imekuwa tuna kasumba hiyo, vipaji vimeshakufa. Sasa watu wanaanza kupiga picha za uchi ili watu waone kwamba bado wapo. Watu wanaanza kutukana ili waonekane kama wapo. Yaani maana yake ile kazi ya sanaa imekwisha.
Ni kwa nilizozipata pata hapa Bagamoyo, wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanalea vipaji vinavyochipukia. Nini wito wako kwa vijana ambao ndio wanajitahidi watoke, wanajitahidi waonyeshe vitu ambavyo walivyo navyo, potentials, talent zao? Nini wito wako kwao?
Ya, wito wangu ni kwamba wanajaribu pia kuwasaidia wenzao pia, kwa sababu mfumo wetu wa kiserikali sio Tanzania tu, ni dunia nzima. Hakuna ufadhili wa elimu ya sanaa, hakuna. Elimu ya sanaa ukipata mfadhili basi ujue ni kuna mashirika fulani, lakini sio kwenye serikali. Kielimu yani hakuna. Kwa hiyo sasa wale wasanii ambao wamepata fursa ya kusogea mbele, aidha kwenye taaluma au kwenye namna nyingine yoyote ile ya kiuchumi, basi wajaribu pia kuwa support wasanii wengine, kwa sababu kipaji peke yake bila elimu hakitoshi. Sio lazima uende chuo cha sanaa Bagamoyo, lakini kuna wazee wetu ambao wanapiga ngoma kweli vijijini. Kuna wazee wetu wanapiga mazeze kweli vijijini huko. Kuna wazee wetu wanasuka mikeka vizuri. Kuna wazee wetu wanachora vizuri. Yaani kuna watu huko vijijini wanafanya kazi nzuri. Kuna watu wanafanya mashairi mazuri. Kwa hiyo sio lazima uende huko. Elimu ni elimu tu, haijalishi umeipata wapi, lakini kuelimika tu ndio kitu muhimu yani. Lakini pia waisome katiba ya nchi yao, kwa sababu wasije wakavunja sheria za nchi, kwa sababu katiba ni makubaliano kati ya serikali na watu, namna ambavyo watu wanataka kuongozwa. Kwa hiyo sasa ni kwamba watu tumekubaliana wote tuende hivi, lakini kama sasa wewe unawatukana wenzako, ina maana sasa wewe unaivunja katiba na kuwanyanyasa watu wengine. Kwa hiyo wakiijua sheria ya nchi yao pia itawasaidia pia kupunguza mzigo kwa watawala. Nakwambia wewe mwanangu, sababu wewe ni mdogo, halafu nakuweza. Wakubwa si wawezi, wakubwa wana vishindo, nami ni nyumba ya udongo tu, si mili kishindo.